Hands. Only you, Jesus.
Mimi naomba mtumishi uliokuwepo mahali hapa nikukumbushe umuhimu wa mwili na damu ya Yesu.
Only you can do what no man can do. Hey, only you can say what no man can say.
Mstari wa kwanza inasema, ikiwa mtoto, ikiwa mrithi, sema mrithi.
Hey, only you can change any situation.
Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba huwezi kurithi kama hujakuwa mwana aliyekomaa?
Haleluya. Basi nitapenda niwaalike bridals wote ili mpate utambulisho. Tunaposema bridals ni akina nani? Karibu bridals wote, naomba tusimame hapa. Bridals hata tulioko huku. Asante. Amen. Naona wengine bado wako nje, lakini hii ni timu inayofanya kazi kubwa sana. Kitu cha kwanza tulichofanikiwa katika bridals ni kuondoa mipaka ya udhehebu. Sisi tunatambua kwamba sisi ni mwili wa Kristo, kanisa ni moja. Kwa tunaweza tunakaa pamoja, tunashirikiana, tunapendana, tunatembeleana. Harusi waliothibitishwa katika Kristo. Haleluya. Na nguvu yetu hasa ni kujikita kwenye neno. Amen. Mungu abariki sana. Naomba bridals wapige picha mara moja. Picha ya pamoja bridals. Amen. Sio kwamba tumekamilika, lakini tunachuchumilia. Amen. Tunajiita, jina letu tunajiita Certified.
Tunajua kwamba kwenye ile Mathayo na kitabu cha Luka, Yesu wakati anawashirikisha wanafunzi wake akawaambia kwamba huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya ulimwengu. Baadaye akachukua kikombe akasema, hii ndio damu yangu, damu ya ondoleo la nini? La dhambi. Haleluya. Sasa kama ukweli tunajua kwamba damu ya Yesu inaondoa dhambi, basi tungestahili kwenda kuinywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi kutokana na mapokeo tunafundishwa makanisani, hata mimi nimefundishwa hapa, tuko watumishi. Bwana Yesu asifiwe, kwamba wiki ijayo tutakuwa na ushirika wa meza nini ya Bwana. Lakini wewe usiyestahili, ambaye hujakaa vizuri, sangine tengeneza au usishiriki kabisa. Na utakuta kwenye ibada ya meza ya Bwana, badala ya kanisa zima kukimbilia, lakini utakuta watu wengine wamerudi nyuma. Kwa sababu gani? Imetokea vitisho. Kuna mambo mengine unaweza ukawa umekosa majibu, na kimbilio letu sisi ni Yesu. Kama kimbilio Yesu, Yesu anasema haulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi hukaa ndani yake naye hukaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, haya maneno tumeyasoma sana mara nyingi. Labda wakati mwingine maybe tunasoma pasipo kufanya nini? Kupambanua. Paulo anasema kupambanua, sio kuto kujua, kupambanua. Yesu anaposema, tuseme huyu Yesu, huyu Yesu, huyu wewe. Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi ninakaa ndani yake. Na anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu ni Yesu, eh? Mimi nakaa ndani yake, na tena yeye anakaa ndani yangu. Haleluya! Yesu ni huyu mkubwa.
Lakini itakiwa hivi hivi kwamba tunapokula mwili wa Yesu tunakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikusudia atufiche na mambo yote kupitia mwili na damu yake. Kama huyu ni Yesu na huyu ni Yesu, katika hali yoyote anayeonekana anaonekana nani? Yesu. Lakini huyo Yesu anaonekana na nani? Pale tunapotenda lile alilotuambia ya kwamba kila mtu anapokula mwili wangu na kuinywa damu yangu, basi huyo mtu mimi nakaa katikati yake, ndani yake, na yeye anakaa ndani yangu. Yohana Injili sura ile ya 6 mstari wa 56. Alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu na mimi ninakaa ndani yake. Kuna faida ya kujificha ndani ya Yesu, kwa sababu hapa duniani kuna tufani nyingi, kuna changamoto nyingi. Kukimbilia kwa Yesu, kukimbilia msaada kwa Yesu ni kukimbilia, tunakimbiliana, tunakimbilia kupitia kula na kunywa damu ya Yesu. Hatukimbilii kwa maneno tu, tunakimbilia kwamba mimi nahitaji msaada wa Yesu kwa ajili ya jambo hili. Majaribu yamekuwa mengi, kwa hiyo ninahitaji msaada wa Yesu. Naenda kujificha msalabani. Kujificha msalabani ni kudumu katika kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Unakuwa uko katikati. Ukiwa katikati ndio hata ile tenzi ya 117 ile anasema unificha, unificha adui hatanipata. Sisi ni watumishi, tuna changamoto nyingi, kuna mishale mingi. Kwa hiyo hiyo mishale tunaepuka jinsi gani? Tunaepuka tukikubali kumsikiliza Yesu na kukitenda kile ambacho ametufundisha. Unapopata changamoto, kisa chochote, shiriki mwili na damu ya Yesu. Aliwaambia wale wanafunzi waliokuwa wanamfuata kwa ajili ya mikate, akawaambia msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali tendeeni kazi chakula kiwapacho uzima, ambayo mwana wa Adamu atawapa. Na hicho chakula ni mwili wangu na damu yangu. Na mimi ninamshukuru Mungu, Bwana Yesu Kristo kabla hajaondoka duniani aliweza kutufundisha ya kwamba huo mwili wake na damu yake tutaupata wapi. Imani ya kwanza katika kushiriki mwili na damu ya Yesu ni pale unapoamini. Hii ndio imani. Huu unauona mkate, na imani haiendani kwa kuona kwa macho haya, bali kwa macho ya rohoni. Lakini unasema, Yesu anasema utakaposhukuru ukaamini, huo mkate huo ni mwili wangu. Utakapochukua divai ukashukuru, hiyo divai itakuwa ni damu yangu. Kwa hiyo imani ni mkate wewe kuona ni mwili wa Yesu. Imani hii unaona divai, lakini unapokunywa unasema hii mimi kwa macho naona divai, haya macho ya mwili nafumba, lakini hii ni damu ya Yesu. Kwa hiyo hiyo ndio imani. Nataka nikwambie imani inazaa inapokuwa na matendo. Pasipo matendo imani haizai. Kwa nini leo hakuna uzao? Kwa sababu kanisa la leo wanatamka sana damu ya Yesu, wanaikiri sana damu ya Yesu kwenye ibada. Hazitapita sentensi katika maombi bila kuikiri damu ya Yesu. Lakini wakati naandika hiki kitabu nikasema, hivi wapi ilifundishwa damu ya Yesu ni kuikiri wapi? Nikawa ninatafuta, nachukua itifaki, wapi tulifundishwa tuikiri damu ya Yesu? Wapi? Kwa nini kanisa leo badala ya kutenda kile tulichoambiwa kukifanya tunafanya tofauti? Yesu akutuambia kwamba hii damu hii kila siku, huu divai ni damu yangu, basi siku zote muwe mnaikiri. Hapana. Alituambia kwamba kama hii ni damu yangu, wakati wote dumuni, fanyeni hivi, tendeeni kazi, mnywe. Tumeambiwa tunywe. Mimi ninaamini baada ya kunywa ndio useme nimekunywa damu ya Yesu. Oh, hii damu ya Yesu inanena msamaha kwa ajili yangu. Nimekunywa damu ya Yesu, ndani ya hii damu ya Yesu mimi nahesabiwa haki. Paulo anasema, Paulo ni kama vile anauza product. Anasema tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu.
Ya Yesu. Tumekombolewa na kusamehewa, ile Waefeso 1:7 kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unasema okay, ni kama anaielezea kuna nini ndani ya damu ya Yesu. Na uzuri huyo huyo Paulo katika ile sura ya 11 ametufundisha jinsi tukishajua tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini? Tukishajua tufanye nini? Mimi ninaamini tumemisi kufanya kile tunachokijua. Ingawa asante sana, tumetangaza sana kujua kile tunachokijua. Kwa hiyo leo kwa sababu tunafundishana watumishi, leo kwa sababu tunafundishana watumishi, mimi naomba mtumishi uliokuwepo mahali hapa nikukumbushe umuhimu wa mwili na damu ya Yesu. Kama ukweli asili ya wokovu wetu, ushindi wetu unapatikana pale msalabani, sio kwenye miti, sio kwenye ule mti. Unapatikana kupitia damu yake iliyofanya nini? Iliyomwagika. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari miaka 2000 iliyopita, hata ukiikiri haitakusaidia kitu. Haleluya. Hata ukiikiri haitakusaidia kitu. Lakini ile damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, ukila na kuinywa itakusaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilimwagika, lakini tukaambiwa kuna kitu cha kuifanya. Nataka nikwambie, kushirikisha watu walikuwa wakila damu wanakufa. Lakini Agano Jipya, Yesu amefanya mapinduzi. Agano la Kale ukila damu unakufa. Yesu alisema, Mungu alimwambia Haruni, huyo mtu nitamkunjia sura atakayekunywa damu, kwa sababu damu ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Lakini Agano Jipya, Yesu anaenda kinyume na mafundisho ya Musa kwamba mtu anywe alafu akisha kunywa anapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata uzima tunapokula na kunywa damu ya Yesu. Nataka niwaambie, kama hatutafanyia kazi hiki ambacho Yesu ametupatia kwa gharama kubwa, nataka nikwambie, nafsi zetu hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na ushindi. Yesu alisema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 28, 29 mpaka 30. Mimi nitasoma huo mstari alioandika. Aliwaambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hapa nakuja kwamba kupata raha kwenye nafsi. Kabla nafsi zetu kama hazitapata raha ni mahangaiko. Kutopata raha kwenye nafsi zetu ni mahangaiko. Wakati mwingine labda uko mahali hapa hauwezi kuelewa kwamba ni nafsi ni nini. Mwanadamu au mtu, mimi nasemaga mtu. Mungu aliumba mtu, Mungu hakuumba mwanadamu. Mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya nini? Ya mwili. Huu mwili wetu unayatenda yale yote yaliyojaa kwenye nafsi. Mahangaiko yote, shida zote, mafanikio yote yanatokana na kutajirishwa, kuelimishwa kwenye nafsi. Leo mtu daktari, kwa sababu amejifunza mambo ya daktari, sio kwenye mwili, kwenye nafsi. Leo mtu ni mwalimu kwa sababu amekwenda kozi, amefundishwa kwenye nafsi. Na Yesu, mimi nashangaa tukishaokoka, kitu ambacho tunapungua kuishibisha nafsi. Tuweze sana sisi kuishi maisha ya ushindi. Paulo anasema mngejioji kwenye nafsi zenu, mngepambanua kwenye nafsi zenu, shirikini kule kwenye nafsi, mmeelewa nini? Damu ya Yesu Kristo ina nini? Mwili wa Yesu Kristo kuna nini? Kule kwenye nafsi. Ukishajioji nafsi yako ikaelewa, sasa mwili wako nenda ukapokee. Twende tuangalie faida chache za kwenye mwili na damu ya Yesu. Kuna ushindi. Nao Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya Ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo hapo tunaona kipengele kimoja muhimu ambacho tunatakiwa kukielewa baada ya kukisikia, kuna ushindi. Wewe nyofoa tu hivi kwamba kwenye damu ya Yesu kuna ushindi. Kwa hiyo kwenye kila changamoto, ili nipokee ushindi na kwenda kushiriki damu ya Yesu. Maana sisi wenyewe pasipo yeye hatuwezi. Haleluya. Pasipo Yesu hatuwezi. Sasa Yesu anatuwezesha vipi? Pale tutakapokubali kile alichotupa damu yake na ushindi, basi kunywa damu ya Yesu ili upate huo ushindi. Kama tunajua nikinywa Panadol, kuna wengine wanaokunywa Panadol inaondoa maumivu ya kichwa, inaondoa maumivu ya viungo. Na Yesu, hii damu ya Yesu haina uponyaji mmoja tu, ina uponyaji mwingi kutokana na hitaji yako kunywa. Ndani ya damu ya Yesu kuna uponyaji. Haleluya. Tukitaka uponyaji, twende tushiriki nini? Damu ya Yesu. Na kanisa la kwanza liko nyumbani kwako. Kanisa la kwanza haliko mahali mnapoabudu. Kanisa la kwanza nyumbani kwako. Ilitakiwa, Yesu anasema kama vile mnavyokitendea kazi chakula cha mchana, cha usiku na cha jioni, kwa watu ambao ni Wakristo, meza ya Bwana nyumbani kwao, mwili na mkate vilitakiwa visikome nyumbani kwao. Kama vile unapojisikia vibaya kuishiwa sukari, unapojisikia vibaya kuishiwa mchele, unapojisikia vibaya kuishiwa sijui unga, jisikie vibaya nyumbani kwako kukosa mkate na mwili, damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kwa hiyo unajua kumbe kwenye damu ya Yesu kuna ukombozi. Sasa isiishie tu kwamba oh, kuna ukombozi kwenye damu ya Yesu. Hapana. Mimi nilikuwa nasema hata sisi watumishi tunaofanya huduma ya ukombozi, si ndio? Pamoja na mimi, sisi tunafanya huduma ya ukombozi. Huduma ya ukombozi ni wa kuwasomea Efeso 1:7 kwamba ukombozi wenu nyinyi umekamilishwa miaka 2000 iliyopita. Wingi wa neema yake, damu ya Yesu imenena ukombozi kwa ajili yako. Wewe umekombolewa katika jina la Yesu. Wewe na hii hali umekombolewa, wewe hauna laana, wewe umekombolewa. Kuna damu ya ukombozi imemwagika kwa ajili yako. Kwa hiyo laana sio fungu lako. Haleluya. Wewe umesamehewa, unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, basi ilimwagika damu ya Yesu. Ile damu kwa wingi wa neema imechukua dhambi zako. Kwa hiyo wakati mwingine mwambie mtu na kushirikisha mwili na damu ya Yesu, alafu hebu tushukuru kwa ajili ya ukombozi. Lakini wakati mwingine mimi nimepita katika hali nyingi sana. Kutapika peke yake inaweza ikasaidia, lakini nataka kwambia inasaidia zaidi kama tutafanya sawasawa na Yesu alivyotufundisha au neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo kwenye damu ya Yesu kuna upatanisho. Wakolosai 1:20 mpaka 23. Kama kwenye damu kuna upatanisho. Hapa anasema kwamba Mungu akiwa ndani ya Yesu kwa damu yake, kwa damu ya msalaba, anasema kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa damu ya msalaba wake, ikiwa vitu vyote vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo pale tunaona mantiki moja ya kwamba ndani ya damu ya Yesu kuna nini? Upatanisho. Kumbe damu ya Yesu inapatanisha. Kwa hiyo ukiona kuna uadui, ukiona sisi tulikuwa kwenye ndoa mambo hayaendi shwari, shiriki damu ya Yesu. Mwambie Mungu Baba, umeniambia ndani ya damu ya Yesu kuna upatanisho. Haleluya. Ndani ya damu ya Yesu kuna ukarimu. Waefeso 12:13, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano na ahadi, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake. Nataka niwaambie, unaposhiriki damu ya Yesu unatangaza wewe upo karibu na Mungu, hauna mbali, hauko mbali. Haleluya. Tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo wale watu kwenye mnara wa Babeli, si unajua baada ya anguko watu walikuwa mbali na Mungu. Wakatokea watu wakasema wajenge nini? Mnara ili wamfikie nani? Mungu. Lakini walipofika katikati ikaachiliwa lugha ya kuchanganyikiwa na huo mnara usiweze kutimia. Kwa hiyo ina maana kuanzia wakati ule watu wako mbali na Mungu. Lakini nataka nikwambie, kila unapokunywa damu ya Yesu unatangaza kwamba wewe uko karibu na Mungu, hauko mbali. Kwa hiyo Ambayo ninakunywa. Mungu hauko mbali, Mungu uko karibu. Naomba usimame tumshukuru. Haleluya. Haleluya. Basi ninaomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya muda. Kila mmoja aende mbele ya shukrani, mbele za Mungu kwa shukrani. Sawa sawa na kile ambacho Mungu ameachilia jioni ya asubuhi ya leo. Na kama bado, endelea tu kuomba amani, endelea kumshukuru Mungu. Hautakosa kumshukuru Mungu kwa jinsi ya mimi kuachiliwa kuweza kusimama mbele yako. Roho Mtakatifu amekuwa mwema kwa ajili yetu katikati ya leo. Na kama bado neno la Mungu halijaingia, ukajithibitishe katika uwezo wako na nguvu zako kupitia hiyo nguvu iliyopatikana pale msalabani. Siku zote tunaimba kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna uzima ndani ya damu ya Yesu. Shiriki Baba mwili na damu yako, acha hiyo nguvu, acha huo ushindi, acha huo uzima, acha hiyo kibali, acha hayo majibu yote wakaweza kupokea katika maisha yao.
Haleluya! Haleluya! Tumejifunza nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Waimbaji, naomba ushauri mmoja tu. Anapoomba mtumishi wa Mungu tusikie hiyo maombi, lakini tunapoomba sisi wote ndo mnaweza kucheza. Basi nakaribisha waimbaji mje mahali hapa mtupe sifa, tumshangilie Bwana kwa Salimia jirani yako kushoto na kulia, mwambie ni furaha yangu kuwa na wewe mchana wa leo. Nikikuona nauona wema wa Kristo, nauona ushindi wa uhai wake. Wewe ni mtu wa maana sana, ni mtu wa kipekee, ni mtu maalumu. Haleluya! Tukiwa mbele ya uwepo wa Mungu huku, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Gabi.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa unyenyekevu mwingi tukiwa tumesimama, namshukuru Mungu Roho Mtakatifu kunipa nafasi na kibali cha kusimama mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninatambua mbele ya Roho Mtakatifu kwamba sio kwa sababu ya CV yangu, lakini ni kwa sababu ya neema yake juu yangu ndio maana ninaweza kusimama.
Amen.
Siache kutoa shukrani kwa uongozi wa Bridals kunipatia nafasi ya kusimama mbele ya watu kila tunapokutana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siache pia kutambua nafasi ambao tumepewa na uongozi, malaika wa kanisa hili ambaye ni mtumishi wa Mungu Askofu Kapeta na mke wake Mami. Naomba tumshangilie Bwana. Katika madhabahu mengine sio rahisi kuingia, lakini katika madhabahu hii tumeingia.
Kwangu. Bwana asifiwe sana. Nitarudi kwenye somo ambalo tulianza tayari kulisoma, Waibrania sura ya 5 mstari wa 5, mstari wa 8 na wa 9. Baadaye Waibrania sura ya 5 hiyo hiyo mstari wa 12 na 14. Na tutaenda Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Utaandika pia Wafalme wa kwanza, samahani, Wafalme wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Naomba tu uandike, lakini nitasoma baadhi ya maandiko. Na Kumbukumbu la Torati 34 na mstari wa 9. Amen. Amen. Tusome angalau maandiko mawili, mengine nitakuruhusu tusimame, tutakaa baadaye. Tusome Waibrania sura ya 5. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Sema amen. Tunaenda sura ya 5 mstari wa 12 hadi 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nyinyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, na kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana asifiwe. Naomba somo letu ni kina cha kutembea na Mungu katika utumishi. Na awamu hii nilisema nitazungumzia tunawezaje kupata kina kirefu katika kutembea na Mungu. Labda utaandika hiyo, tunawezaje kupata kina kirefu katika kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kwenye andiko ambazo tumesoma wakati tulikuwa Bridals mwezi wa 4, nilikuwa nimeisha anza hii somo na nitarudi pale kwenye hatua ya kwanza, tunawezaje kuelekea katika kina kirefu katika kutembea na Mungu. Kanuni ya kwanza ambayo nilizungumzia, ambayo nataka pia kuanza nayo, chombo chochote ambacho kitatumiwa na Mungu, hatua yake ya kwanza inaitwa kanuni ya mabadiliko ya chombo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanuni ya mabadiliko ya chombo. Bwana asifiwe sana. Hatua za kuelekea kwenye kina cha kutembea na Mungu. Kila aliyeitwa na Mungu Alipakwa mafuta maalum kwa ajili ya kutimiza huduma hiyo. Sijui tunakubaliana katika hiyo. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaitwa wapakwa mafuta. Na nilisema tulipokuwa Kawe, ukisikia mafuta inawakilisha Roho Mtakatifu. Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, akaenda akiwaponya watu wengi na kufanya miujiza mingi. Roho Mtakatifu tulijifunza kwamba anaweza kufananishwa na mafuta, lakini sio mafuta. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa na maji, lakini sio maji. Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa na ndege, lakini sio ndege. Na katika kanuni ya mabadiliko ya chombo nilisema upako ni kama kimiminika kinaitwa kwa Kiswahili, kinachomwagwa kwenye chombo. Kimiminika kinachomwagwa kwenye chombo, na kila kimiminika kina chupa ama chombo maalum kinachohusiana nacho. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Bwana asifiwe jamani. Kama alivyotangulia kusema mhubiri aliyepita, ni rahisi kuhubiri kanisani kwetu. Ukijua wengine hawajue, huko huko watasema amina hata mahali ambapo hapatakiwi kusema amina. Sio rahisi kusema na watumishi wa Mungu. Tumekuja hapa kusema na watumishi wa Mungu. Hata tumekuwa redioni tumeongea, na mimi niliguswa sana katika breakfast tuliposomewa habari ya Musa. Musa katika vile vipengele, wakati baba mkwe wake anaongea naye, anamwambia kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unasikiliza watu peke yako? Na tuliambiwa hiyo taifa ilikuwa taifa ambayo haina ardhi, lakini ilikuwa ni taifa. Bwana asifiwe. Na watu walikuwa milioni 2 na kitu. Nakumbuka wakati wanatoka, neno la Mungu nasema Mungu alimwambia Farao, muachie mzaliwa wangu wa kwanza. Na alipowaachia, lengo la Mungu kuwapitisha jangwani, hao watu wamekaa kwenye utumwa kwa miaka 400, vizazi hadi vizazi. Jangwa ilikuwa ni mahali pa kuwatengeneza wabadilike kutoka mindset ya utumwa warudi kwenye mindset ya wana. Bwana asifiwe. Na katika kumtumikia Mungu kuna vitu vitatu. Kuna wana, ukuhani na ufalme. Lakini nilizungumzia nyuma kwamba huwezi kufikia hatua nyingine yoyote kama ukuanza kukamilishwa na kuwa mkomavu kama mwana. Bwana asifiwe. Biblia inaongelea mengi kwamba mwana kama bado mtoto, kama bado angali mtoto, aweze akarithishwa. Ili afikie kupata urithi lazima awe amekomaa. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Mimi na wewe ambacho nataka kuzungumzia, hata redioni tumekutana maswali mengi. Mumethibitishwa na nani? Nyinyi wanawake mmetoka wapi? Kulikuwa maswali mengi magumu. Lakini nilichogusia sana nikimwangalia Musa wakati anamjibu baba mkwe yake kwamba nafanya hivi kwa sababu hao watu hunijia na utegemea kumsikia Mungu kupitia mimi. Kwa hiyo wanapopanga mstari ni wananisikiliza mimi tangia asubuhi mpaka jioni. Tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa Waebrania sura ya 3, sura ya kwanza, twende hapo. Waebrania sura ya kwanza, kuna neno ambalo nalitaka katika msisitizo wetu. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii Njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu. Bwana asifiwe. Hiyo mstari wa kwanza inatuonesha njia ambayo Mungu alitumia kuongea na watu wake zamani ni tofauti na sasa. Amen. Sijui umekubaliana mimi. Alitumia njia ya kuongea na watu wake. Mwandishi wa Waebrania anasema alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Lakini sasa, sema sasa, ameamua kusema na sisi kupitia Mwana. Sema Mwana. Sitakuwa na muda wa kusoma hii Waebrania sura ya 2 na ya 3 na mambo mengi mazito. Nafikiri nilisema wakati tukiwa na mama huku hata jana juzi asubuhi kwamba ili apate kuwapata wana wengi alimwakilisha, alimtanguliza kiongozi wa wokovu wao. Alipitia mateso mengi, na huyo kiongozi wa wokovu wetu ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Alitii kupitia mateso, na baada ya kupitia mateso, Mungu alimtaka yeye awe sababu ya kumpatia Mungu wana wengi. Sema wana. Na kama dunia itamsikia Mungu kwa sasa, itamsikia kupitia wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Kama kwa maisha yetu hatuwezi kumrithisha mtoto mdogo, na Mungu naye katika familia yake kuna wale walio kwenye steji ya utoto sawa sawa, watoto wanaostahili maziwa kwa Mungu, kwa mujibu wa Biblia wanastahili kupewa maziwa. Umeandika Waebrania 12 mstari wa 2 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, sawa? Hatua ya 12, mtumishi ana thawabu. Bwana siwe. Bwana siwe. Naomba anisomee tu hiyo ili nihitimishe. Soma hapo sura ya 2.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Amen. Waebrania 12 mstari wa 2.
Waebrania 12 mstari wa 2, neno la Bwana linasema ya kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asiwe. Yesu hakukaa mkono wa kulia kwa Baba bure jamani. Bwana asiwe. Biblia inasema kwa kuiona furaha iliyokuwa mbele yake aliustahimili msalaba, alidharau aibu. Mwambie jirani yako, dharau aibu. Bwana asiwe. Mtumishi ana thawabu. Na angalia Elisha anatembea na Eliya kama mtumishi. Baadaye utaona hatua ya mwisho Eliya amekuwa baba. Na ndio ilikuwa pointi yangu ya tatu. Tukiendelea siku nyingine nitaiongelea. Ili ufikie kwenye kina na Mungu, lazima hatua ya tatu ni kumpokea baba wa kiroho. Andika hiyo, utanikumbusha kwa sababu tutaendelea kwenye madarasa yetu tutaizungumza. Tumeona chombo kinaandaliwa. Pili, hatua za utumishi. Tatu, Hatua ya kumpokea baba. Wakati gani mtu anatoka kwenye utumishi anaanza kumilikishwa vitu vya bwana wake? Haleluya. Mtu anapomilikishwa ina maana identity, sema identity. Utambulisho. Unapotambulishwa ndio unapewa position, si ndio? Ni kweli ama sio kweli? Haleluya. Nikiingia nyumbani mwa Mama Mary, kuna watoto wake, kuna mume wake, kuna ndugu zake. Watauliza hao watu wote ni nini? Kila mmoja atatambulishwa na mimi atasema huyu ni rafiki yangu, ni mtumishi wa Mungu. That will be my position, si ndio? Sitaenda kuchukua kile ambacho watoto wake wanaweza kuchukua. Amen. Kwanza tunatambulishwa, baadaye ndo tunarisi. Na kanisa iko kwenye shida ya utambulisho. Amen. Kwa hiyo tunataka tujitambulishe kwa nguvu. Mimi nimeona Elia mpaka unaenda hatua ya mwisho, anamzungusha, anamwambia nitaambatana na wewe kama roho yako inavyoishi. Amefika hatua ya mbele, alikuta wana wa manabii 50. Wa kwanza wakamwambia, je, unajua kama leo mwana wako atataliwa? Akasema nyamazeni, ninajua. Ameenda hatua nyingine, umeenda Yeriko hivyo hivyo. Anamwambia baki hapa, anamwambia sitabaki. Haikuwa nyepesi ile hatua ya mwisho, ilikuwa kama ni testi ya mwisho ya kujua moyo wa ustahimilivu wa Elisha. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie, kama uende nasi, kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, twahitaji uwepo wako, uende nasi, tunaomba, tunaomba. Tunamaanisha kuwa mbele zako, tunamaanisha kuwa mbele zako katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba neema. Bwana, tunaomba utakaso. Bwana.
Wangu anaitwa Pastor John Kapeta, yeye ndiyo amenisaidia pia katika utumishi pamoja na mama mlezi, mama wa kiroho, Mama Yolande atasimama na kupungia kanisa. Huyu ndio mamangu wa kiroho na huyu ndio mume wangu mpenzi aliyenioa, mume wa ujana wangu ambaye tunafanya naye huduma katika shamba la Mungu.
Asifiwe. Haleluya. Karibuni sana. Kama alivyotambulisha Mami Kapeta, mimi ni mchungaji John Kapeta. Amen. Ninayo furaha sana kuwaona wana mama wa nguvu. Bridals binafsi nawapenda sana. Najua kwamba mtakwenda mbali. Msife moyo, mtakwenda mbali. Amen. Nashukuru pia kwa sababu namshukuru pia Mungu kwa sababu CPCT imeweza kunichagua kuwa katibu wa wilaya ya Kinondoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nashukuru pia wana CPCT walionipigia kura, walionichagua. Mungu awabariki sana. Na pia nashukuru mke wangu kwa kusimama na mimi pamoja na wamama wengine wote wa hapa kanisani. Nikimshukuru pia Dr. Frank naye pia kwa kuweza kuwa boost wana Bridals na viongozi wote wa Bridals, Mama Gad, Mama Kapela pamoja na Mama Yolanda. Mungu awabariki sana, na viongozi wote wa Mama Fifi, Mungu awabariki sana. Amen. Wote Mungu awabariki sana. Acha nirudishe mic.
Haleluya. Haleluya. Kwa muda tunakimbizana na muda, tulisema tunamaliza saa 11. Tunasema asante kwa Roho Mtakatifu. Watu tumekula chakula cha kiroho, tumehudumia mwilini na pia tunaendelea tena kula chakula cha kiroho. Tukitoka mahali hapa tunatoka na nguvu tena zaidi. Haleluya. Haleluya. Wamama kama mmebarikiwa, tumshangilie.